Kikosi cha Yanga bila Feisal Salum, unaambiwa kocha Nasreddine Nabi ameshapata taarifa kwamba huenda akamkosa kiungo wake Feisal Salum kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC. Hivyo kikosi cha Yanga cha Nabi ambacho anaweza kukipanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC bila uwepo wa Feisal Salum kinaweza kikawa hivi: golini kama kawaida Djigui Diarra, Protector Master anatarajiwa kuanza katika eneo la goalkeeper au golini, lakini beki wa kulia anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza katika eneo la beki wa kulia, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto, huku mabeki wa kati ni pamoja na Dickson Job pamoja na Yani Kibangala Litombo. Kwa upande wa viungo ambapo mara nyingi amekuwa akitumiwa Feisal Salum, Feisal kwa sasa hivi hayupo, hivyo atacheza Khalid Aucho pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Khalid Aucho namba 6, Salum Abubakar Sure Boy atacheza kama namba 8, huku mawinga kushoto na kulia Jesus Duka Peli Morocco katika upande wa winga wa kulia, winga wa kushoto Bernard Morrison, huku namba 10 ambapo amekuwa akicheza pia Feisal Salum, basi Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuanza kama namba 10. Kwa upande wa namba 9 ni pamoja na Fiston Kalala Mayele. Wachezaji wa akiba Juma Shabani, Faridi Musa, Dickson Ambundo, bila kumsahau Abutwalib Mshery ambaye tayari amesharejea, lakini Eric Johora, Gael Bigirimana, bila kumsahau Clement Mzize ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao ingawa ni mchezaji kinda. Hivyo Yanga wanatarajiwa kuanza maisha mapya bila Feisal Salum, ambapo litakuwa ni jambo geni kweli kweli kwao. Wameshamzoea kiungo wao Feisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest akiweza kuonekana katika kikosi cha Yanga, lakini Yanga wanatarajiwa kuanza maisha mapya bila ya Feisal Salum. Jambo hilo ni gumu kweli kweli kuzoeleka kwa Yanga, ni gumu kweli kweli kuzoeleka kwa mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga.